Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Allahumma علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، آمين يا رب العالمين. Tuzidi kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuswali pamoja na jamaa, Mola tutakabalie, na pia vile vile kusimamisha darasa letu la kila Lailati Sabt, usiku wa Jumamosi, Ijumaa, ambapo tutasoma madhhab ya Imamu Shafi'i, lakini tukiwa katika mlango wa Al-Aqaid katika kitabu cha Safinatu Najaa kilichoshereheshwa na wanazuoni mbalimbali, akiwemo tunayemtegemea zaidi ni Al-Sheikh Al-Faqih Al-Allama Ad-Da'iya ila Allah Sheikh Muhammad bin Ali bin Muhammad Ba'atiya katika kitabu chake Ghayatul Muna fi Sharhi Safinati Najaa. Pia tukitegemea waandishi mbalimbali akiwemo Ash-Shatiri katika Nailur Raja na Kashifatu Saja ambacho kimeandikwa na mwanachuoni mkubwa Al-Faqih Muhammad An-Nawawi Al-Jawi Ash-Shafi'i na vitabu vinginevyo. Leo tuko katika vipengele viwili muhimu sana katika iman. Sahibu al-kitab baada ya kueleza arkanul Islam kama hadithi ilivyokuja, amekuja akaeleza vile vile arkanul iman ambayo imekuja antu'mina billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini vile vile qadar ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, sharrihi khairihi wa sharri, khairi yake na shari yake. Ama wa antu'mina billah tumeeleza kwa mapana na ni khulasa au madkhal, ufunguzi kwa yule atakayetaka kusoma aqida ya ahli sunnati wal jamaa katika yale yanofungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na imenidhihirikia katika kueleza arkanul iman kuona kuna haja, pamoja ya kuwa tuna darasa ya fiqhi, tuna haja pia tuwe na darasa ya aqida. Inshallah taala tuombeane Mungu biidhnillahi taala atupe siha na afya na atuzidishie himma. Pengine katika siku zinazokuja za karibuni tutaanza vile vile masomo kwa undani zaidi yanayoangalia aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Kwa hivyo antu'mina billah, kumwamini Mola, wa malaikatihi, kuamini malaika wake, tumeeleza malaika, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeeleza, wa rusulihi, na kuamini mitume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tumekwisha kueleza. Na leo wa antu'mina bil yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Kisha na kipengele cha mwisho wa bil qadari khairihi wa sharrihi, Na kuamini qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairi yake na shari yake. Wa an tu'mina bil yawmil akhir, lazima Muislamu awe na i'tiqad aljazim, awe na yaqini isokuwa na shaka kuwa kuna siku inaitwa yaumul akhir, siku ya mwisho. Hili ni jambo, ili imani iweze kukamilika ya mmoja wetu, ni lazima awe na i'tiqad aljazim, awe ana imani ya kukata yaqini kabisa kuwa kuna siku inayojulikana kama al-yaumul akhir, siku ya mwisho. Yaum katika lugha ya Kiarabu tunaweza kutafsiri kwa maana ya mchana, kwa sababu tuna leil, tuna na yaum, tuna mchana kisha kuna kuja usiku katika lugha ya Kiarabu. Lakini katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akusema lailul akhir, akusema usiku wa mwisho, bali amesema siku ya mwisho, kwa maana mchana wa mwisho. Na mara nyingine lugha ya Kiarabu kwa upana wake na utajiri wa maana yake, unaweza kusema maana ya yaum na ikawa imemaanisha ni usiku na mchana. Huu ni upana wa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo tutakapoangalia suala la yaumul akhir, yawezekana pia kwa mtu ikawa ni mchana, yawezekana kwa mtu pia ikawa ni usiku, lakini maana ikiwa ni usiku haitokuwa na mchana wake mwingine, na kama ni mchana haitokuwa na usiku wake mwingine. Ndio yaumul akhir. Na yaumul akhir ni majmua au ni kalima shamil au kalima shamila, ni tamko lilokusanya mambo mengi. Haitoshi tu kusema yaumul akhir, siku ya mwisho wa khalas. La, yaumul akhir yaanza tangu mwanadamu kukata roho yake, kwa sababu akishamaliza siku yake au umri wake ukimalizika, sawia amefariki mchana, hatakuwa na usiku mwingine, na sawia amefariki usiku, hatakuwa na mchana mwingine. Kwa hivyo bidayatan, katika suala la kuamini yaumul akhir, lazima yawe ni mambo haya tutakayoyataja, na kama wanazuoni wanavyotueleza, bimaana wal imanu bihi, maana ya kuamini yaumul akhir huwa tasdiqu bima yaqa'u fihi alhisab. Kuna wakati ambao kwamba yatapatikana mambo yanayojulikana hisabu. Sote tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutafanyiwa muhasaba. Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na nafsi yako ijifanyie muhasaba, iangalie nafsi imetanguliza kitu gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kesho siku ya Kiyama kuna hisabu. Subhanallah. Na yule atakayefanyiwa hisabu udhib, atakayefanyia hisabu ataadhibiwa. Lakini kuna wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanyia hisaban yasira. Hisaban yasira kama ilivyokuja katika tafasir ni kuwa huyo ataambiwa ingia peponi bila hisab, lianna man husiba udhib, yule atakayefanyiwa hisabu anaadhibiwa. Kwa hivyo yaumul akhir ni kalima jamia shamila, sio maana ya siku tu ambao haina usiku wake au mchana siku ambayo kwamba haina usiku wake au tutasema nini, au usiku usiokuwa na mchana wake. La, yaumul akhir ni ibara ambayo imechanganya mambo mengi, ikiwemo alhisab, ikiwemo almizan, ikiwemo aljanna na wa annar, pia moto. Na kama wanazuoni wengine walivyoeleza, kama tulivyotangulia, lazima mtu ajue yaumul akhir yake yaanza ile siku anaofariki. Kila mmoja na yaumul akhir yake. Na ndio hata katika baadhi wakasema, idha mata ahadukum faqad qamat qiyamatuhu, mmoja wetu anapofariki basi qiyama yake ishasimama, bimaana alqiyamatu sughra, qiyama ndogo ishasimama, kwa sababu yeye anaingia katika ulimwengu mwingine, ametoka katika marhala ameingia katika marhala nyingine. Sisi wanadamu au sisi Waislamu na ahlu sunnati wal jamaa tunaamini almaut laysa bilfana, kufa sio kumalizika, bali almaut intiqal min darin ila darin, umauti ni kugura kutoka katika nyumba kuingia katika nyumba nyingine. Na kabla ya hapo utakuja kuona tulikuwepo katika ulimwengu mwingine unajulikana kama alamu dharra. Mwenyezi Mungu ameeleza hili katika suratul A'raf akizungumzia Sayyidina Adam alayhi salam, wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum. Haya maneno kabla mimi na wewe kuzaliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituleta katika alamul adharra, katika ulimwengu, katika uwanja wa Arafat, Wad Naaman. Wa ashhadahum ala anfusihim, tukalishwa kiapo, alastu birabbikum qalu bala shahidna, tumekula kiapo kuwa Mola wetu ni Allahu jalla jalal. Mwenyezi Mungu akatwambia antaqulu yawma alqiyamati, msije mkasema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilun, au inna kunna an hadha ghafilin ama ghafilun, inna kunna an hadha ghafilin, msije mkasema kesho siku ya kiyama kuwa tumeghafilika, tumesahau ile ahadi tuliochukua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inaitwa alamu dharra. Kisha kupatikane kuumbwa kwa mwanadamu, ambapo inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira, tumemuumba mwanadamu na umbile lake limekuja kutokamana na tone la manii likaingia amshaj, tone la manii ambalo kwamba ni amshaj limechanganyika na XY, ni mwanamke ana X, mwanamume ana XY kama tunavyojua, lakini Qur'ani ikatuambia amshajin. Yani maana makubwa sana katika falsafa ya maono ya kuumbwa kwa mwanadamu. Faja'alnahu samian basira, akajaliwa mwanadamu ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona, akaja katika dar ad-dunya, ulimwenguni hapa. Haya, katika daru dunia akaishi umri alokadariwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, imma ni miaka 60, 70, miaka yote utakaoishi, riziki yako, maisha yako, elimu yako, kila kitu chako Mwenyezi Mungu ashakikadiria kabla ya wewe kuja katika ulimwengu. Kisha baada ya hapo unakuwa na yaumul akhir, katika baada ya kufa kwako, kama baadhi wanaozungumza na zuoni, ukishafariki unaingia katika ulimwengu wa barzakhia, yani wewe haupo duniani na haujafufuliwa, na ni makamu tofauti, memo yake na sheria yake ni tofauti na sheria ya duniani. Na ndio utakuja kumwona Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam ametufunza mazungumzo mengi sana. Miongoni mwa elimu yake anatuambia, kuntu qad nahaitukum an ziyarati alqubur, mwanzo nilikuwa nimewazuia nyinyi msizuru ndugu zenu waliofariki kabla, alana fazuruha, sasa hivi mna ruhusa ya kuwatembelea ndugu zenu walipofariki, mnaenda katika makaburi yao mkafanya ziara. Na unapoingia katika maziara unasema assalamu alaikum dar alqaumi almu'minin, Haya, hii ni nyumba. Kwa hivyo wana kanuni nyingine wao tofauti na kanuni zetu. Kanuni yenyewe ni kuwa wanatusikia, wanatujua tunapokuja kuwatembelea. Nas'alullaha lana wa lakum al-afia. Katika mazungumzo mazuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake anatufundisha. Sheikh Omar, tegemea huko. Anatufundisha nasalu Allah lana wa lakumul afia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sisi na nyinyi afya. Angalia pia na wale waliokuwa makaburini wanatakiwa na nini? Wanahitajia afya. Wana maisha mengine tofauti na kanuni zetu. Kwa hivyo sisi Waislamu hususan Ahlu Sunnati wal Jamaa, almaut huwa intiqal min darin ila darin akhar, ni kutoka katika nyumba kuingia katika nyumba nyingine, sio alfana, si kumalizika. Na ndio utakuja kuona alqabru imma hufra min hufari nar, imma kaburi ni shimo katika mashimo ya motoni, wa imma raudha min riyadil janna, ama ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Naomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi na ndugu zetu waliofariki iwe makaburi yao inshallah ni raudha min riyadil janna. Kwa hivyo wa antu'mina bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. Miongoni mwa maana ya siku ya mwisho ni kuamini wa anna al-mauta haqqun, kuamini kuwa kifo ni kweli. Leo kuna tafutwa tiba, yani kuna some of the concepts za kifalsafa wanaona kifo pia ni maradhi, sema mauti ni maradhi. Na hata kuna baadhi ya mu'taqadat, si maatheist peke yake, kuna watu ambao kwamba wanajinasibisha na dini, wao wanahisi kuwa umauti ni maradhi. Kwa hivyo kunayo shortcut, hawajaijua tu mpaka sasa, wanaendelea kutafuta. Kuna shortcut unaweza ukakimbia mauti, lakini sisi Qur'an ishatuambia kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hivyo katika kupita pita kwangu katika hawa wanaojulikana kama mascientists wasema kwa sasa hivi hata kuna mtu anaweza kuandika will kwa mwili wa fulani na ilani anapofariki atoe wakfu mwili wa kipenzi chake, tutamuweka katika thalji, katika barafu ama containers kadha wa kadha. What they are expecting katika future, watakuja kupata dawa ya mauti. Hii ni fikra potofu, kwa sababu yoyote ambaye atakaamini kuwa mauti ni maradhi na hakuna yaumul akhir, huyu moja kwa moja ametoka katika misingi ya imani, sio muumini. Ingawa ni jambo linafanyiwa test. Kuna sinema imetolewa juzi, nimesahau jina lake, lakini wanasema ni kitu waqi, something waqi, ni kitu kimefanyika. Kuna mmoja katika wanasayansi wa hali ya juu, wanahisabati, mabongo si ya kawaida. Tumetaja hapa katika khutbatul Jumaa leo kuwa sisi ikhtilaf tulopewa ni ruhusa tumepewa na Uislamu, kwa sababu hatuwezi kuwa na mabongo sawa, hatuwezi tukawa na maono sawa. Tutatofautiana katika maono, tutatofautiana katika utendakazi, tutatofautiana katika mambo mengi sana. Tatizo inakuwa tunapofanya ikhtilaf ndio msingi wa kila kitu chetu, tukaweka obstacles, viziwizi kwa sababu ya ikhtilaf. Hili ndilo tatizo. Lakini Qur'an imetuambia wala yazaluna mukhtalifin, wanadamu hawatawacha kuwa ni wenye kutofautiana. Madhehebu yatakuwa yamo na yatakuwepo ila ya aritha Allahu ardha wa man alaiha. Wewe kitu chako ni uwahakikishe kile unachokiamini Una i'tiqad jazim, moja katika mawili, ima una maarifa umesoma, au unategemea mtu unayeamini imani yake. Ni vitu muhimu sana. Haya ni mambo muhimu sana ili uweze kuhifadhi ile imani yako. Kwa hivyo wanasema tulipoona huyu bana yuko katika, na wanasema ni kama alitiwa sumu, na sisi wanadamu hatuishi kuhusudiana, ni moja katika tafsiri. Subhanallah, hii aya huwa inanipa utisho fulani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, min aljinnati wan nas. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Niliwahi kutafsiri hapa pengine katika moja katika khutba, lakini hichi kipengele hichi, wa min sharri hasidin idha hasad, ni kwa maana mwanadamu yoyote ni hasid. Mwanadamu yoyote ni hasid. Tofauti ni kuhusudu na kutohusudu. Kwa hivyo lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angesema min sharri hasidin ikakoma hivyo, tusingekaa na mtu ya aina yoyote, kwa sababu kila mwanadamu ni hasid, yani jibilia, maumbile yake ana kitu kinachoitwa hasad ndani ya moyo wake. Tofauti ni kuitumia na kutoitumia. Sasa Qur'ani ili kwa sababu al-insan, human being is a social being, ili tuishi pamoja. Kwa hivyo mimi najilinda na wewe, idha hasad, anapohusudu ya Rabbi nilinde naye. Lakini wakati ya husudu tunaweza kuamiliana tukafanya kazi wakadha wakadha. Kwa mwanadamu daima dawama ni hasid. Tofauti ni kutumia ile husda aliyokuwa nayo ama kutoitumia. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hivyo huyu bwana alipokuwa na kichwa ambacho si cha kawaida katika ilmu na sayansi, baadhi ya wale colleagues wake wakaona huyu bwana akifariki tutakosa mambo mengi sana, na yuko katika hali yani tunasema Kiarabu alghaibuba. Ghaibuba ni kuwa ni moyo tu wapiga sasa, moyo wake unapiga lakini hakuna chochote anachokifanya. Wakasema tujaribu kutransfer information iliyokuwa katika bongo lake, kwa sababu kuna some of the projects tulikuwa tushazianza na yeye ndiye alikuwa na solution. Kwa hivyo wakatransfer ile concept yake kwa kompyuta. Kulingana na sinema ni kuwa walikuwa very successful. Okay? Ile information yote ikakuwa transferred, ikatiwa katika kompyuta, na inshallah wakaweza kumaliza baadhi za projects kulingana na lile bongo walilokuwa wakilitegemea. Baadaye alifariki huyu bana, lakini ni kuwa waliweza kutoa ile information katika bongo lake na wakaweka katika kompyuta na wakawa wanatumia. Taban jana nilikuwa Mombasa majira ya Maghrib, Masjid Nur. Mungu amjaze khairi Ustadh Muhammad Al-Mukhtar ana halaka katika long holiday ya vijana. Kwa hivyo kuna vijana wa miaka 10 mpaka 18 mpaka 20. So nilipokuja akasema kabla hujasafiri basi dakika 30 zungumza na vijana. Katika mazungumzo tulikuwa tunaangalia akili. Kwa hivyo nikawauliza watoto, mshawahi kusikia AI, artificial intelligence? Akasema tumesikia. Okay, na katika al-maqasid al-kubra al-khamsa lilislam, katika malengo na objectives za Kiislamu tano kubwa ni kuhifadhi akili ya mwanadamu. Akili yake ni rasilimali. Ndio namuona mtu anapokunywa pombe anaadhibiwa kwa sababu ile neema aliyokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini waiharibu? Akivuta bangi, akifanya lolote, sheria inamwadhibu kwa sababu ni katika makasid na malengo ya Uislamu kuhifadhi bongo. Nikawauliza wale watoto, Kulingana na maanake watoto hivi sasa ni watoto wa digital. Hawa watoto wa kisasa hivi ni watoto wa digital. Na mimi nimeuliza wiki iliyopita hapa darasani, vijana na wazee ni wangapi wengi? Tukiangalia kwa haraka haraka wazee ni wengi, na pengineko kama kuna vijana wawili watatu wamelazimishwa kuja darasani, na kama hawakulazimishwa, thank you, nasema asante sana. Watoto sasa hivi wanahisi halaka, it is not their class. Wanahisi this is not our class, hii class ni ya watu wazima. Kwa hivyo anapokuja hapa anaona mimi pia nitaonekana kama ni mtu wa zamani, ama digital person. Kwa hivyo kama ataangalia darasa, ataiangalia kwa iPad, ataiangalia katika smartphone, ataiangalia katika smart TV, ili apate naye nafasi ya kucomment. Na ndio maana tumewekewa pale comment, lakini darasani no comments. Wewe ni lazima usikilize tu. Yeye kijana, no, that is not my class. Nataka useme, unipe nafasi na mimi niseme. Lakini sisi lazima tuwe na platforms za kuweza kudrag na kuwavutia hawa vijana, na ndio maana tuna kamera yetu hapa. Kijana atubarikie, na inshallah pengine tutaweza kupanua katika siku za usoni. Kwa hivyo ulimwengu unakwenda ukitofautiana. Nikawauliza the difference between the intelligence AI wa hakadha na al-aql. Watoto wakatofautiana, wakasema baadhi intelligence ama AI ina nafasi kubwa sana kuliko akili ya mwanadamu. Wengine wakasema no, akili ya mwanadamu ina nafasi kubwa kuliko AI. Nataka kusikia jawabu. Jawabu moja niliyoipata, na vijana wote wakawa wako tayari kubadilisha mawazo yao kwa haraka baada ya kupata proofs. Ukimpa burhan, hoja ya kukinaisha, kijana yuko tayari kubadilisha mawazo yako. Hawa wakanambia kwa sababu AI, artificial intelligence, imeandaliwa na mwanadamu. So ina maana mwanadamu alioweza kukame up na AI, bongo lake ni pana na ni pana zaidi kuliko AI. Wale waliokuwa wamesema tofauti wakasema tulikuwa tumesema hivi na sisi tayari tumeamua, tumefuatana na fikra iliyokuweko. Mimi kwa hakika hata safari yangu nilifurahi kuona watoto wanavyokwenda, lakini nikawa na masikitiko, na hili ni jambo mara nyingi nalisema, our institutes, misikiti, madrasa, our leaders, viongozi wetu katika tabaka mbalimbali, lazima tuje na mfumo wa kuweza kukomboa vijana wetu katika hali ambayo kwamba inachukuana na wao, kwa sababu al-Islam, Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Uislamu hauna sijui kama leo tunaambiwa the modern Muslim. What is the meaning of modern Muslim? Kwa hivyo ukija kuangalia modern Muslim, kuna baadhi za hukuk za Kiislamu hazifati. Tumetaja hapa kama mwanamume na mwanamke kupeana mkono, kuhagiana, au mwanamke kutovaa hijabu, au mwanamume kutokuwa na iltizam katika sala, au mwanamume kutosoma sana Qur'ani. Anakwambia I am a Muslim but a modern Muslim. No, hizi ni fikra zimejengwa ili kuwapotosha watoto wetu. Sasa sisi ili tuache legacy nzuri, lazima tutengeneze ardhi ambayo inachukuana na vijana wetu, na mashehe peke yao hawawezi. Lazima kuwe na experts mbalimbali wa kuweza kukomboa watu wa hakadha. Kwa hivyo miongoni mwa fikra ambazo kwamba zaendelea leo ni kuwa kuna fikra nyingine imefichwa katika ilmu, kuwa leo unaweza kukimbia kifo. Unaweza kukimbia kifo, na kuna wengi katika Europe wamefariki na kumetolewa wakfu mili yao. Kwa hivyo imewekwa katika thalaja, katika container za barafu. Wana expect wale mascientist wakimaliza research yao kutapatikana kama ni vaccine, kama ni kadha, kama ni kadha, wadungwe warudi katika uhai. Na hii fikra alokuwa nao ni Ibilisi. Ibilisi ukisoma Qur'ani alisema rabbi andhirni ila yaumi yub'athun. Angalieni technical ya mazungumzo ya Ibilisi.
Ibilisi ashajua Mwenyezi Mungu ana hasira na mimi, na maadamu Mwenyezi Mungu ana hasira na mimi, wakati wowote mimi nitaadhibiwa. Akasema Rabbi, yeye anajua Mola wake, andhirni ila yaumi yub'athun. Angalia, niwache nibaki hai mpaka watu watakapofufuliwa. Kitu gani anachokikimbia shetani hapa? Anakimbia kifo. Kwa hivyo yeye akibaki hai mpaka watu wanafufuliwa, atakufa lini yeye? Yeye atakufa lini? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ila waqtin ma'lum. Hilo umelipata, lakini si kwa vile unavyotaka wewe, tutakupa wakati maalumu. Kwa hivyo naye pia Ibilisi ataonja mauti. Kuna viumbe kadhaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa umri mrefu, akiwemo Ibilisi. Na ndio shekhe langu Al-Habib Abubakar Al-Adani, Mungu amrahamu, alikuwa hapendi mtu kumwambia tawala Allahu umrak, Mungu akupe umri mrefu. Asema shetani amepewa umri mrefu, kwa hivyo mimi usiniombee umri mrefu, niombee Mungu anitakabalie kichache mimi ninachokifanya. Mwingine aliopewa umri mrefu ni Ad-Dajjal. Dajjal ana umri mrefu, yuko mahali amefungiwa, atakuja kushopoka siku moja, na alama zake ni nyingi. Mimi nimesomesha darasa zaidi ya miaka 3, The Signs of the Hour, Masjid Al-Huda. Ukirudi katika social media, YouTube, darasa zenyewe zipo zote, tunaangalia the signs of the hour. Na hizi signs zozote alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad, ma min ayatin, hakuna alama miongoni mwa alama za kiyama zozote isipokuwa zina connection na fitna Dajjal, na fitna ya Dajjal. Kwa hivyo naye amepewa umri mrefu, lakini kuna wakati atafariki. Miongoni mwa wale waliopewa umri mrefu ni Sayyidina Isa alayhi salam. Sayyidina Isa mpaka leo anaenjoy, yuko katika samaa, yuko mbinguni kule, lakini atarudi na iko siku itafika ataondoka. Tuna Khidri ambaye tunamsikiza mara nyingi Suratul Kahfi tunaposoma kila siku, kuna kisa cha Sayyidina Musa na Khidri. Wengine wanasema ni nabii, wengine wanasema ni abdu min ibadillah. Huyu pia Mwenyezi Mungu amempa umri mrefu sana, na itafika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitoa roho yake. Kuna baadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa umri, lakini itafika wakati baadhi ya yaumul akhir yake itafika, ambao miongoni mwa maana ya yaumul akhir ni umauti. Baada ya umauti ni hala barzakhia, na hala barzakhia sio lazima awe mtu amezikwa. Kwa hivyo unakuja kumwona mwingine anatoa will, mimi nikifa nichome mwili wangu. La, hata kama utachoma mwili wako. Ndio hapo huwa tunazungumza nafsi. Hii ni katika deep maan ya the science ama the purification of the heart. Kuna arruh, roho. Roho ndio siri ya uhai wa mwanadamu. Huu mwili ni kama nyumba tu. Mwili bila roho ni mayit. Kwa hivyo roho inachukuliwa, na roho ni muqaddasa. Roho ya mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa nguvu na taka na ni safi kabisa. Kisha kuna an-nafs. Kisha kuna nafsi. Nafsi kidogo ndio inatakikana ipatikane tazkia. Nafsi kama haukuipatia purification of the heart inakuwa katika hali ya chini kabisa. Na ndio Sayyidina Yusuf aliulizwa, kitu gani kilichokufanya wewe Yusuf ukakwepa ile mitego uliokuwa umewekewa na wale wanawake ambao kwamba ni wanawake wa kutoka katika familia tajiri? Akasema, wama ubarri'u nafsi, sitakase mimi nafsi yangu. Nikasema nina nguvu kweli kweli, kwa sababu maumbile, nature ya nafsi, inna nafsa la amaratun bisu, nafsi ina tabia ya kuamrisha maovu. Sasa tuna roho ni muqaddas, tuna nafsi ni chafu, tuna na moyo ambao kwamba moyo wenyewe tunasema ni mahallu qarar, the decision making ya kuja katika moyo. Kwa hivyo kuna al-aql, akili inatoa ushauri katika moyo, nafsi inatoa ushauri katika moyo, moyo ndio inayo decide. Ukiitakasa nafsi yako, roho yako siku zote itakuwa na nguvu ya kuweza kutoa maamrisho. Unakuja kumwona mtu jibilian, maumbile yake, nature yake, anapenda kheri, Ni kwa sababu nafsi yake tayari asha ikanyaga. Kad aflaha man zakkaha, amefaulu yule aloitakasa ile nafsi yake. Wa kad khaba man dassaha, amefeli yule atakayeipaka machafu yule ile nafsi yake. Kwa mwanadamu anapoingia katika marhala ya barzakhia ni kuwa ile roho imetoka, na ndio hapa katika maana makubwa, roho haifi. Roho haifi, roho inakwenda. Na mazungumzo nilipokuwa nikizungumza na wanafunzi miaka 10 iliyopita, kanaambia kullu man alaiha fan, umesema vipi kuwa nafsi haitokufa? Nikasema kullu man alaiha fan ni tofauti, kullu nafsin dhaiqatul maut. Hivi ni vitu tofauti. Kwa hivyo inaopata dhauq au inapata uchungu wa umauti ni nafsi. Roho inatoka inakwenda na ngoja siku zake. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Hizi zote ni katika marahili ya yaumul akhir, siku ya mwisho. Kwa hivyo yule ambaye kwamba amezikwa katika kaburi atapata naima, yule alochomwa atapata naima, kwa sababu kinachopewa adhabu ni nafsi. Ile mwili italiwa tu na ardhi, lakini itafika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anaye uwezo kurudisha ule mwili uloliwa na mchanga mara ya kwanza. Na kama kuleta kitu kwa mara ya kwanza na kuleta kitu kwa mara ya pili, kuleta kitu kwa mara ya kwanza ni nzito zaidi kushinda kuleta kitu mara ya pili. Madamu aliwahi kumuumba mwanadamu na mwili wake kwa mara ya kwanza, kuirudisha mwili na kuipa roho na nafsi sio kazi kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Baada ya hapo kuna alba'th, kuna kufufuliwa. Yote ni yaumul qiyama hiyo, au yaumul akhir, siku ya mwisho. Manake ni ibara ndefu. Baada ya kufufuliwa kuna hisab utafanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufanyiwa hisab kuna mizan, itakwenda kupimwa amali yako umeifanya vipi. Mwenyezi Mungu azitakase amali zetu, ajalie mizani zetu ziwe za kheri kuliko za shari zetu. Kisha baada ya hapo sasa watu wahukumiwe, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wale watakaoingia motoni waingizwe motoni, na wale watakaoingizwa peponi waingizwe peponi. Bado ni yaumul akhir. Hakuna jua, sijui jua limeingia, sijui usiku umeingia. Ni yaumul akhir, ni siku ya mwisho. Watu wataketi namna hiyo, watakaoingia peponi khuludan na watakaoingia motoni khuludan. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Hii ndio maana wal yaumil akhir, kuamini siku ya mwisho. Hiyo siku ya mwisho ni ibara ya mazungumzo mengi ambayo kwamba tumeyaeleza hapa, na katika baadhi ya riwaya iliyoko kwa Sahihu Muslim na Sahihu al-Bukhari, baadhi ya riwaya nasema biliqaihi wal yaumil akhir, kwa maana nyingine imekuja wal imanu biliqaihi wa an tu'mina biliqaihi, uamini kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa sisi kama Ahlu Sunnati wal Jamaa, hoja hii inatupa proof ama inatupa burhan, evidence, kuwa sisi madai yetu ya kuwa tutamuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, hadithi hii iliyokuwa sahihi inaonyesha burhan qawi kwa biliqaihi, kukutana na Mola wako. Kukutana na Mola wake ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubariki wale watakaoingia peponi kupata nafasi ya kuonana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na masala haya kidogo ni mapana, sitoona ni munasib kueleza katika darasa letu mpaka tuanze kushikashika maana kadhaa. Ninapopahitajia, sisi wiki iliyopita tulisema some of the content creators walioko ndani ya Kenya, na ndo muone sumu ya atheism. Huyu tukaona kuna baadhi ya mazungumzo alikuwa anapinga hata uwepo wa Mola, lakini juzi amesema la, mimi naamini Mungu lakini siamini siku ya Kiyama.
Na kuna msemo tutatumia sisi katika lugha ya Kiswahili, msemo wenyewe pia unahitajia kurekebishwa na kusahihishwa. Na msemo wenyewe ni kuwa mtu anapokufanyia mabaya, watu wasema kuna neno, malipo ni hapa hapa duniani, akimaanisha wewe kimbia kulia, kimbia kushoto, malipo yako ni kuwa utafariki. La, haiwezekani. Iwe wema malipo yao ni hapa hapa duniani, na waovu malipo yapo hapa hapa duniani. It is impossible, haziwezi kufanana. Mimi sina maovu, sijakufanyia mabaya, lakini mwisho wangu ni hapa hapa duniani, iwe mimi nitafariki. Na wewe ulionifanyia mabaya, iwe malipo yangu ni hapa duniani, iwe utafariki. Kuna tofauti gani ya kufanya wema na kufanya mazuri? Kwa hiyo ni jawabu kwa hata wale wanaosema tunamwamini Mwenyezi Mungu lakini hatuamini yaumul qiyama, siku ya mwisho, au yaumul akhir, siku ya mwisho. Ina maana wewe wale wanaojulikana dhalama, wamedhulumu, wamenyang'anya, malipo yao ni kifo. Haingii akilini, lakini kuna hesabu kubwa itakuja mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wataletwa mbele za watu, wewe umemdhulumu huyu. Ndio yule mmoja anasema la tadhlimanna idha kunta muqtadiran fadhulmu yarji uqbahu ila nadam. Usidhulumu hata kama una uwezo wa kumnyang'anya mtu kitu, sifanye, kwa sababu malipo yake inakuja katika majuto, na majuto makubwa ni yaumul akhir. Wewe utaambiwa khalas, kuangaliwe hakuna pesa. Wewe umewahi kuswali, una kheri zozote unazo? La, ataangaliwa huyu. Una machafu yoyote unayo? Naam, zitafanyiwa exchanging. Kwa hivyo pengine huwa alikuwa aende zake motoni hata kama ni wiki mbili, wiki tatu, lakini zile shari zake zote zichukuliwe, urushiwe wewe, na zile kheri zako ulizokuwa nazo apewe yeye. Pengine uje amenifanyia kadha, zichukuliwe thawabu. Je, kumebakisha chochote katika akaunti yake katika thawabu? La. Na huyu sasa hajaridhika bado. Wewe una maovu, naam, zichukulie maovu yote upewe wewe, khalas, kuhukumiwe. Na penginepo mashallah ulikuwa kamsu salawat, ulikuwa ukiswali, ulikuwa ukifunga, haupiti na funga za saumu za sunna, ukisoma Qur'ani zaidi, lakini kesho siku ya kiyama utaanza, mimi nimefanya kitu gani? Kwa hivyo hii inaonyesha adala, uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maisha tunayoishi, pamoja ya kuwa kuna mengine yanatangulia kwa haraka, lakini hisabu ya hakika ni wapi? Yaumul akhir, ni kesho siku ya kiyama. Na miongoni kama tulivyozungumza katika maana ni kuwa yaumul qiyama, katika baadhi za riwaya ni kuwa tutaonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maana haya yana nguvu zaidi katika kauli ya Ahlus Sunnati wal Jamaa kuwa sisi tutamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Hapa nitaomba concentration yenu kidogo. Sisi neno tunaliita qadar au qadr. Tusoma mara nyingine Ramadhani tunaelezwa inna anzalnahu fi lailatil qadr. Tunapotafsiri tunasema ni usiku wa cheo. Na katika baadhi ya maana ya wanazuoni al-qadr bi maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatengeneza budget ya mwanadamu ya kila mwaka. Hivyo kuna baadhi ya mufassirun wakaja wakazungumza ni siku ya Lailatun Nisfi min Shaaban. Yani maana wanazuoni wametofautiana, mabingwa wenye kutafsiri Qur'ani wa hakadha. Lakini tunapozungumza wa antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, tumeeleza wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Hii qadr ni nini? Wiki iliyopita kuna kijana alinifuata hapa nje, kanisalimia, anafikiri anazungumza Kizungu.
Kisha akaniuliza, hal al-insan musayyar au mukhayyar? Yani maneno ya zamani sana katika ikhtilaf za wanazuoni wa aqida. Je, mwanadamu anao nafasi ya kuchoose what to do, au mwanadamu ni kama robot, Mwenyezi Mungu ashamwekea barnamij programmed, anakwenda kama alivyopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haya maneno ukiangalia yako a little bit deeper. Sisi Ahlusunnati wal Jamaa tusema al-insanu mukhayyar, sio musayyar. Musayyar ni kuwa yanaenda hewallah, yeye ashakuwa mubarmaj. Ndio ukija kuangalia katika baadhi ya mazungumzo ya masahaba, maneno yanaanza hapa. Masahaba walimuuliza Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, ikiwa kila mmoja katika sisi ashaandikiwa, ashahukumiwa ni mwema na mwingine ashahukumiwa ni mtu wa shari, yani huyu ni wa peponi na huyu ni mtu wa motoni, tuna haja gani kufanya ibada na kheri? Wewe tayari ushahukumiwa finari jahannam na huyu ashahukumiwa fil janna. So situngoje tu siku ifike kila mmoja aingie peponi na kila mmoja aingie motoni. Kwa hivyo ukiangalia haya masala ni kadima, hata masahaba wenyewe kidogo walikuwa ni jambo linawashughulisha, lakini Mtume akaambia la bali'malu, fanyeni amali, fanyeni ibada, shindaneni katika kheri. Fakullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mmoja ataona ni uwepesi kufanya kile alichokuwa ameumbiwa. Kwa hivyo kama wewe ni wa peponi, utakuja kuona mambo ya peponi wewe kwako ni vitu vya kawaida. Waswali waona raha, wafunga waona raha, wasoma Qur'ani waona raha, wasaidia watu khairi waona raha. Bali i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa la. Na ni kwa sababu wewe hauijui ghaib, kwa sababu hiyo qadar ni ghaib, ni katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azali, kitambo keshaandika. Wewe umeona kitabu uliandikiwa nini? La, mbona wajihukumia kwa wewe ni mtu mbaya? Nani amekupa leakage? Mbona umejiandikia moja kwa moja mimi ni katika watu wabaya? Kwa nini usijiandikie wewe ni katika watu wa kheri ukajihukumia? Fakullun muyassarun lima khuliqa lah wa antumina bil yawmil akhir wa bil qadar. Qadar ndugu zanguni ni alqadha wal qadar, yatumika mara nyingi alqadha wal qadar. Qadha lugha ya Kiswahili, na ndivyo tulivyopokea sisi. Context ya Kiarabu mara nyingi tumesoma kwa Kiswahili, na hata mwanachuoni mwalimu wetu Ustadh Muhammad Albid, Mungu amrahamu, ilifika wakati kwa wale walikuwa wakitoka bara kwa kabila tofauti tofauti, kwa hivyo lahaja au pengine matamshi yanakwenda makosa, alikuwa waambia ukitaka kuzungumza fasaha ifasiri Qur'an kilma baada ya kilma, kwa sababu washafundishwa Kiswahili, na Kiswahili ni hicho Kiswahili cha zamani kingozi, kina Sheikh Omar pengine ndio tatueleza. Kiswahili kingine ukikitaja hapa ndani ya darasa, Kiswahili chenyewe kitahitajia tafsiri ya Kiswahili kigumu kweli kweli. Kwa hivyo alikuwa akisema mkitaka kuzungumza Kiswahili fasaha, tafsirini Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, utakuja kuona maneno yako yanaanza kuwa fasiha, ni fasaha. Na hii yaonyesha kuwa Kiswahili kina mchango mkubwa sana katika kutangaza da'wa ya Kiislamu. Tumewahi kutaja hapa baadhi miongoni kama ustaarabu. Nini maana ya ustaarabu? Ustaarabu ni civilization, to be civilized, mtu ambaye kwamba ana hadhara. Hiyo istiarab maana yake kwa Kiarabu istaaraba bimaana amechukua desturi za Kiarabu, na hizo desturi za Kiarabu ni za Kiislamu. Kwa hivyo tunapozungumza sisi Waislamu tulikuwa katika golden age, al-asru dhahabi, na yoyote Alikuwa akiingia katika civilization, ilikuwa ni Islamic civilization, walikuwa wakimwambia istaaraba, yani huyu ni mstaarabu sasa hivi kwa sababu amechukua desturi za Kiislamu. Leo tumebadilika, the real civilization is a Europe civilization. Tumepotezwa, fikra zetu zimefutwa kabisa, lakini la, alhadhara alislamia mutaqaddima. Mzungu hajajua kuvaa nguo na shati na suruali, Muislamu yuko mbali. Tusomeni historia zetu, tuhifadhini turathi zetu, na ndio utakuja kuona lugha ya Kiswahili utakuja kuipata, na penginepo si Kiswahili peke yake. Mimi nimekuja kuona hata Uturuki, lugha ya Kituruki utakuja kuona kuna lahja na matamshi mengi. Kiswahili kilikuwa tukizungumza 40 years, 50 years back, Kiswahili kilikuwa kinaandikwa kwa hati za Kiarabu, au sio Sheikh Omar? Zikiandikwa kwa hati za Kiarabu, Kisomali kwa hati za Kiarabu. Ulizeni, kwa sababu Uislamu ulikuwa unaleta civilization, Islamic civilization, lakini zikaja zikabadilishwa katika herufi za Kilatini, tukasahau tunapotoka. Leo akija mtu hapa mashallah, angalia huyu mtu. Sisi tulikuwa ni watu kabla wao kuwa watu, lakini tuliposahau turathi zetu, historia zetu, khalas. Leo kuna hichi kidole tunaita kidole cha gumba, kidole cha shahada. Awe Muislamu awe Mkristo atakwambia kidole cha nani? Atakutafsiria maana ya kidole cha shahada kama si Muislamu? Na kuna baadhi ya wale magwiji wa lugha, nafikiri 15 to 20 years back, walikuwa wanajaribu kurudia haya mazungumzo na walikuwa watakuondosha baadhi ya matamshi ambayo yanaashiria Uislamu, na moja ilikuwa ni kidole cha shahada. Hichi kidole cha shahada tukitoeni, kwa sababu anayejua shahada ni Uislamu tu peke yake. Kwa hivyo zikawa zinafutwa katika turathi zetu. Almuhimu, alqadar maana yake kama wanazuoni, nitajaribu kunukuu baadhi ya mazungumzo hapa ili tuweze kupata maana safi ya haya mazungumzo. Alqadar wanasema maana yake anna Allaha alima maqadira al-ashya, Mwenyezi Mungu alijua maqadira al-ashya, vitu vyote alivyoviumba, kabla an yakhluqa al-khalq, kabla ya kuviumba. Kwa hivyo alijua mimi na wewe nitazaliwa lini, nitazaliwa wapi, nitaishi maisha gani na nitafanya kitu gani. Hizi zote zinaitwa qadhaullah na qadarullah. Na hii ndio imani yetu ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, na ndio imani iliyopokewa kwa Bwana Mtume Muhammad. Masahaba wote wakawa na itikadi hii hii, na baadhi ya at-tabi'un, tabi'una walosoma kutoka kwa masahaba wakawa na itikadi hii hii. Lakini baadaye katika karne ya mwisho mwisho ya masahaba kukapatikana bid'a sayyi'a. Tunapozungumza suala la bid'a, pengine katika mustakbal tutakuja kuangalia ni maneno au itikadi, faith iliyovumbuliwa ambayo ilikuwa inakwenda kinyume na itikadi aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad na masahaba. Bid'a si kufanya na kutofanya mambo ambayo kwamba hayakufanywa na Bwana Mtume Muhammad katika mitizamo ya wengi. Bid'a ni katika yale yanayogongana kabisa na aqida alokuja nao Bwana Mtume Muhammad na vile vilivyopokewa kutoka kwa masahaba, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Kwa hivyo al-qadar ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaweza tukasema ni ilmu Allahi al-azali, elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kale, ya zamani. Na kama tulivyozungumza hapa, tukizungumza Mwenyezi Mungu huwal awwalu wala bidayata la, ni wa kwanza hana mwanzo, wa huwa al-akhiru, ni wa mwisho, la intihaa la, hana mwisho. Kwa hivyo tunapozungumza ilmu inafungamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faqudratun, iradatun, sam'un, basar, katika zile sifa saba walivyozungumza ahlu tauhid kuwa hiyo qadari yenyewe ni irada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Irada ni will alokuwa nao Mola Subhanahu wa Ta'ala, Akakadaria fulani na ilani na ilani. Tupige mfano, na hii ni ikhtilaf baina ya Ashaira na Maturidia, na wote ni ulama wa Ahlusunnati wal Jamaa. Mfano mwana wa chuoni. Mwana wa chuoni, Mwenyezi Mungu kabla hajaumbwa yule mwana wa chuoni, katika qadha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa huyo atakuwa mwana wa chuoni, askola. Ile process sasa ashazaliwa, ile process sasa ya kuwa mwana wa chuoni wanasema ni qadar. Kwa hivyo qadar inahakikisha qadha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ni al-azali. Kwa hivyo wewe swala yako, saumu yako, sadaka yako, chochote unachokifanya ni qadar inayohakikisha qadha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na nataraji hapa nitakuwa nimefahamika. Kwa hivyo nitapenda mimi ni jibu hili swali, alafu tutakuwa tumemaliza mada yetu ya arkanul iman. Tutabakisha maana chache inayofungamana na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wiki ijayo haitotuchukua nafasi kubwa, kwa hivyo moja kwa moja tutaingia katika alfaslu thani, alamat albulugh, alama za kubalighi, the signs of the puberty. Tutazieleza inshallah wiki iliyopita. Ili swali, je, sisi wanadamu ikiwa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha hukumu katika al-azali wa huyu ni mwema, atakuwa na kadha kadha kadha, kwa sababu katika aya inasema wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mwenyezi Mungu amewaumba nyinyi na ameumba vitendo vyenu. Na tulipokuwa katika maana ya la haula wala quwwata illa billah katika darasa letu tulizungumza maana ya at-tawfiq. Tawfiq ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa tawfiq kufanya kile alichokuwa amekuhukumia kabla. Kwa hivyo unatakana useme alhamdulillah, sio elimu yako au ujanja wako, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa at-tawfiq kuweza kufanya kile ambacho alikuwa ashakuhukumia pale mwanzo. Hapa wanapiga mfano wanazuoni na mwalimu, na kwa sababu wengi ni walimu, wanasema unapoingia darasani, sawia wewe ni mwalimu wa hisabati, wanafunzi daraja zao ziko tofauti tofauti katika idrak. Kuna huu ni slolana, kuna huu mashallah ukimpa 1 tayari ashajua mpaka Z, na kuna mwingine mvivu, kuna mwingine mtoro haji kabisa darasani. Kwa hivyo mwalimu akishamaliza silebasi yake anajua mimi fulani atanipa A, yule fulani mimi hanipi A. Na anaweza kuambia wewe mwanangu, mimi nafikiri jipange, utarudia mtihani, kulingana na vile yeye alivyowaona wanafunzi wanavyo perform katika darasa. Tamam. Kwa hivyo huyo akitoa A si miujiza kwa mwalimu, kwa sababu alijua huyu mimi atanipa A, na kama pengine tafeli la wale waliosahihisha mtihani kidogo kuna tatizo fulani, na pengine aende mbio akaangalie zile nyaraka zake zimefanyika vipi, na hivi ndivyo wengine wanavyofanya, kwa sababu kijana alikuwa bright, record zake zaonyesha vipi leo amepata zero katika mtihani wake, na amehudhuria darasa na amefanya, tumeexpect daraja nzuri. Kwa hivyo huyo alioambiwa atapata A na yule ameambiwa atapata whatever, bado baada ya kuhukumiwa pia na mwalimu, bado wao wanao nafasi ya kudecide, bado wana nafasi ya wao kuamua nataka kufanya kitu gani katika maisha yangu. Huyo ambaye kwamba ni bright, ikiwa atajishughulisha na mambo na akapitwa na wakati, khalas atafeli. Lakini yule pengine akakesha mwezi mzima akawa yuasoma, masha Allah, anaweza akaja na akatuprove sisi sote tuko wrong. Hii ndio maana ya kuwa mwanadamu ni mukhayyar, kuwa tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashampea qadha na qadari yake inapita, lakini bado anao nafasi mwanadamu kufanya bidii kubadilisha yale maono yalokuwa mwanzo. Na ndio utakuja kuona katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu.
Mwenyezi Mungu ndiye anayefunguo za ghaibu, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Na ndio tunaposoma katika dua ya nisfu Shaaban, ya Rabbi, ewe Mola, in kunta katabtani, ikiwa ulikuwa umeniandika, umenihukumia, shaqiyan, mimi niwe muovu, mahruman, niwe nimekosa kila kitu, famhuha Allah, ewe Mola futa, bifadlika, kwa fadla zako, wathbutni fi kitabin indak, unithubutishe katika kitabu chako, saidan, ni mwema, marzuqan, mwenye riziki, ila akhiriha. Kwa hivyo mwanadamu ni mukhayyar, anao nafasi bado ya kuweza kubadilisha yale yaliyoandikwa pale. Nafikiri haya nitakuwa nimetosheka kwa leo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Dakika chache zilizobakia, kama kuna swali karibuni inshallah taala. Naam habibi, mpe mic.
Bismillah. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, nauliza hili swali, hizi viungo ambaye Allah amenipatia subhanahu wa ta'ala, mimi nitakufa siku moja, naweza nikasema kuhusia ya kwamba mimi nikifa organ zangu ziwe donated kwa Muislamu kama figo, mapafu, moyo.
Naam.
Je, dini inaruhusu hili jambo?
Liswali mashallah ni zito kidogo. Okay? Na hili tunaliona wengi wanalifanya katika ulimwengu, eh? Kwa wengine wanapofariki lilasaf, hata bila kutoa wila alivyoeleza, viungo vyao vinatolewa donation kwa viumbe vingine vilivyokuwa vina haja. Hili utanipa ruksa wiki ijao ni kujibu kwa upana. Tamam, tuangalie kauli kadha wa kadha ili tuweze kupata natija nzuri. Kwa hivyo next week inshallah we will give you the right answer inshallah, ikiwa utafanya subra habibi. Next week siku kama leo inshallah, every night of Saturday, Friday baada al-maghrib tuna darasa. Kwa hivyo inshallah we'll consider that one, tuweze kuangalia inshallah kwa mapana fiqh inasema vipi. Jamil, kuna swali lingine? Naam habibi. Kuna swali hapa nafikiri, eh? Kuna mtu bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi. Naam. Tafadhali sayyid.
Cha kwanza ni nataka advice kwanza, ni kama nikiwa hapa msikitini imani yangu iko juu zaidi, na nikienda nyumbani kwa shughuli zangu imani iko juu zaidi. Nikiwa hapo mosque, nikiwa na watch wapi kwa TV Darul Khair, imani iko juu pia. Anything good nikifanya imani iko juu, lakini nikiwa shughuli zangu huku nje like inakuwa dhaifu kiasi, hapo inanifanya mimi mnafiki.
Naam. Okay, the first question, the second one.
Second one, why did Allah subhanahu wa ta'ala created us when He knew majority of us will go to hellfire?
Okay. Okay, the question number 2 inafungamana na qadar. Inafungamana na qadar. Kwa swali la kwanza, hakikatan al-imanu yazidu wa yankus. Imani inazidi na inapungua. Na ulimwengu tunaoishi hivi sasa katika the signs of the hour, kama alivyotueleza Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, kuwa la yatiyanna ala nasi zaman, watapitiwa wanadamu na wakati mgumu sana, yusbihu mu'minan wa yumsi kafira, waliyadhu billah. Kuna mwingine usiku ikiingia atakuwa ni mu'min, anapata concentration nzuri ya imani, mchana ukiingia ni kafir, wa bilaks. Kuna mwingine mchana anapata na imani, usiku ikifika anajihisi kama ni kafir. Hizi ni hali katika signs of the hour. Kwa hivyo my advice ni kuwa wewe unapokuwa na free time yako, qadra almustata, find yourself katika msikiti ya itikaf, ile imani yako izidi zaidi, lakini uwe pia umepata ilmu katika ukiwa msikitini unafanya kitu gani.
Kwa sababu dhambi ndani ya msikiti ni dhambi kubwa kuliko nje. Ukiwa nyumbani umesema ukiangalia pengine dalail alkhairat na mengineo katika khairat, imani yako yazidi, taltazim bidhalik. Kisha uwe na adhkar, uwe daima dawama una adhkar na kumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume alivyotueleza, Allahumma ya muqallib alqulubi wal absar thabbit qalbi ala dini, hususan katika hizi zama. Ewe Mwenyezi Mungu, ipe thabat moyo wako katika dini. Hii ni dua unatakana daima dawama uikariri. Kwa hivyo that's my advice ndogo. Je, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba wakati anajua majority wataingia motoni? I bear to differ with you. Kwa watakoingia peponi na watakoingia motoni, watakoingia peponi ni wengi kuliko watakoingia motoni. Lakini sisi tumesema tuko katika dunia ni darul imtihan, tuko katika class ya exams, na exam yenyewe ni ile aya tulotangulia kusema alastu birabbikum. Kwa Mwenyezi Mungu ameshakupa masomo ya tauhid, an taqulu yawma alqiyamati, msije mkasema siku ya kiyama inna kunna an hadha ghafilin, tulighafilika. Kwa hivyo sisi tuko katika ulimwengu wa mtihani. So mtihani kuna wale wanaopass na mtihani kuna wale wanaofail. Wale watakaokuwa na mudhakara watakuwa wanafanya revision katika yale walioyasoma watapass. Kwa wale hawana mudhakara na revision watakwenda motoni, lakini wengi watakaoingia peponi ni wengi kuliko watakaoingia motoni. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao wengi watakaoingia peponi. Na haya nitakuwa nimetosheka, time imekwisha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu kullal khair.
Hii ni ANNISAA TV.